Hiki ni kipindi maalum. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameitaka Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi iweke mpango maalum wa kuongeza wataalamu zaidi katika sekta ya afya ndani ya nchi ili kuipunguzia serikali gharama za kusomesha wataalamu hao nje ya nchi. Mheshimiwa Majaliwa alitoa agizo hilo wakati alipokagua maendeleo ya mradi wa ujenzi wa kampasi ya Chuo Kikuu Shirikishi cha Afya na Sayansi ya Tiba Muhimbili MUHAS na ujenzi wa kituo cha tiba cha kimataifa cha Muhimbili katika maeneo ya Mloganzila.
Wataalamu ambao tutawazalisha hapa na wale wanaozalishwa Muhimbili watasaidia kupelekwa kwenda kupunguza upungufu wa wataalamu kwenye hospitali zetu za rufaa za mikoa, hospitali za wilaya, mpaka vituo vya afya ambako sasa serikali imedhamiria vituo vya afya navyo vianze kutoa tiba mpaka huduma za operation. Wataalamu hao tutawapata kutoka ndani ya nchi na tutawazalisha hapa hapa nchini. Ndio kwa sababu serikali imedhamiria kujenga majengo vyuo ambavyo pia vitakuwa vinafundisha wataalamu wetu wa ndani ya nchi. Wataalamu wanaozalishwa Muhimbili, wataalamu watakaoanza kuzalishwa hapa Mloganzila na wale watakaozalishwa pale Dodoma kwenye taasisi yetu ya Benjamin William Mkapa, tunaweza kutosheleza wataalamu ndani ya nchi kwenda kupeleka waganga waitwa mashuhuri kwenye hospitali zetu za mikoa, halmashauri za wilaya, na wale ambao tutawazalisha kwenye vyuo vingine tuwapeleka kwenye vituo vya afya na zahanati. Kwa Wizara ya Elimu, muendelee kusimamia jambo hili lifikie hatua tunaweza sasa kuzalisha wataalamu ndani ya nchi. Tupunguze gharama za serikali kupeleka watumishi nje ya nchi kwa tiba, lakini Watanzania waondokane na gharama za kusafiri kwenda nje ya nchi kwa tiba ambazo sasa tunaweza kuzipata ndani ya nchi. Lakini Watanzania nao tupunguze kuwa ombaomba kwenye taasisi mbalimbali za kupata ufadhili wa kwenda kutibiwa nje. Tunajua ziko taasisi ziko tayari kutusaidia, zimefanya kazi vizuri, hatuwakatishi tamaa, lakini malengo yetu sasa taasisi zile zisaidie sasa serikali katika kuleta vifaa, kuleta madawa ili sasa yatumike na wataalamu wetu ndani, tuweze kutoa huduma hiyo hapa hapa ndani kupitia wataalamu wetu. Magonjwa kama moyo sasa tunatibu ndani ya nchi. Taasisi ya Jakaya Mrisho Kikwete, taasisi ambayo inatibu moyo, imeanza kufanya kazi vizuri sana. Watoto wengi ambao tulikuwa tunawapeleka India mara nyingi sasa wanatibiwa ndani ya nchi. Wachache sana ambao matatizo yao ni zaidi ya kiasi na inahitaji uchunguzi wa kina, na kwamba mitambo hiyo hatuna hapa nchini, ndio tunawapeleka nje. Mkakati huu wa serikali utakuwa endelevu wa kuhakikisha kwamba tunajenga hizi taasisi na kuziimarisha ili ziweze kutoa huduma hii tunayokusudia. Lakini mkakati wa kuwaelimisha Watanzania ndani ya nchi nao pia ni endelevu. Kama tutahitaji kuagiza wataalamu wachache, ni wale waliobobea kwenye fani maalum ili kuungana na Watanzania waliobobea kwenye fani hiyo ili kutoa elimu kwa Watanzania, tupate madaktari wengi sana. Kwa jukumu letu sasa, Wizara ya Elimu yenye vyuo vya elimu ya juu kwa pamoja na Wizara ya Afya, fanyeni kazi kwa pamoja, na hasa pale ambako mnagusa sekta za afya, ili tupate ushauri kutoka Wizara ya Afya ya namna ya kuendesha taasisi zetu hizi ambazo tunazo hapa ziweze kutoa tiba, ziweze kutoa mafunzo na ziweze kufanya tafiti yake kikamilifu. Tunaamini tukiendelea kushirikiana wizara hizi mbili tutafikia hatua ambayo sisi tunaikusudia. Sasa jengo hili ni jipya na uzungumza na nyinyi hapa ni wataalamu, wafanyakazi wataalamu. Tumeanza kuweka mitambo, tumeanza kupata hadithi za kwamba vifaa tunavyoviweka hapa vinang'olewa na watu wetu.
Sisi wataalamu hapa tuwe wa kwanza kukemea watumishi wa kawaida wale wenye nia mbaya ya kuondoa hivi vifaa. Serikali imewekeza, huu ni uwekezaji mkubwa ambao tumelipa fedha nyingi, lakini tunafariji kwamba kazi hii imekamilika, na leo hii tunahitaji kutunza kila kitu kilichoko kwenye jengo hili. Na msije mshangae kesho watakuja kung'oa spika. Kwa lazima tusimamie, tuhakikishe kwamba kila kipuri, kila kifaa kilichowekwa, hata kama kinavutia na kwamba kinaweza kusaidia hapo kwenu, lazima tukilinde. Nitazungumza na watumishi wote pale nje, niwaambie hili. Iko haja pia, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuimarisha ulinzi kama tabia hii inaendelea hapa. Kuacha tu walinzi wa kampuni peke yao hawataweza kumudu kulinda na huu ubadhirifu ulioko hapa. Fedha ni ya serikali iliyowekezwa hapa na ni nyingi, kwa hiyo tuna wajibu wa kuilinda. Eneo hili lazima lipate ulinzi maalum, na tuweke utaratibu wa watumishi hawa kutoka kwenye njia moja. Wataingia njia moja na kutoka njia moja. Yule mwenye switch tumbane hapa hapo getini, na tukimkamata hatua kali ichukuliwe dhidi yake. Hatuwezi kuwa sasa tunaimarisha kufanya jengo hili kuwa la kielektroniki na lenye teknolojia mpya ya kisasa, alafu watu wachache wanaturudisha nyuma. Tusikubaliane na hilo. Leo nimefarijika pia kukuta kumbe tunao Watanzania wataalamu wa fani mbalimbali. Wale mainjinia tuliokuta pale control room ni Watanzania. Kumbe wanaweza kulitunza jengo hili kwa kutoa taarifa kadiri wanavyoona kwa namna teknolojia ile ilivyo. Lakini nimefarijika kuona Watanzania wale kule juu wanaoendelea kuhakiki ubora wa bidhaa, vifaa vilivyoweka hapa ndani. Sasa nyie ndio walinzi wetu wakubwa, namba moja. Tumelipa fedha, tunataka tupate vitu ambavyo kweli ni genuine. Nyie mtuambie kwamba hiki kipuri kilichowekwa sio genuine. Na tunataka mtutumie sasa utaalamu wenu kunufaisha taifa hili. Na teknolojia hii yote inayotumika mpite muhakiki kama kweli inafanya kazi. Sio tukafungiwa kichombo ambacho bado hakifanyi kazi alafu tukakabidhiwa kikiwa kimeharibika. Hii ndio faida ya taifa lenyewe kuendeleza watu wake. Serikali ya awamu ya 5 itaendelea kuweka msisitizo kwenye eneo hili la kuelimisha Watanzania wenyewe ili tuwe na wataalamu watakaoweza kuhifadhi na kulinda miundo mbinu iliyoko nchini inayojengwa na makandarasi kutoka nje ya nchi. Kwa tunawatia moyo wataalamu wetu, fanyeni kazi yenu vizuri. Huko baadaye tutakapozindua huduma zote hapa, naamini sehemu kubwa ya watumishi hapa zaidi ya 90% tutakuwa wenyewe. Hiyo sasa tunajihakikishia kwamba sasa tunafika hatua nzuri. Lakini kubwa zaidi uaminifu, uadilifu na uwajibikaji uliotukuka ndio muhimu zaidi kwenye eneo hili.
Kwa upande wake, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Joyce Ndalichako alisema kukamilika kwa kampasi ya Mloganzila kutasaidia upatikanaji wa madaktari bingwa wengi nchini ambao watapunguza gharama za kupeleka wagonjwa kwenda kutibiwa nje ya nchi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunataka kutengeneza madaktari bingwa wengi zaidi, na pia uanzishwaji wa kituo hiki ambacho ni cha kisasa kabisa, kila kitu kinatumia teknolojia ya kisasa, pia kimezingatia azma ya serikali kwamba wananchi wapate huduma ndani ya nchi, hakuna haja ya kuwapeleka nje ya nchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, naamini kwamba hatua zilizobaki ili hiki kituo kiweze kufanya kazi, tutaendelea kushirikiana na serikali kwa sababu mpaka hapa tulipofika serikali pia imeweka mchango mkubwa. Kwa hiyo sina mashaka kabisa.
Awali, makamu mkuu wa chuo hicho, Profesa Efata Kaaya, alisema kukamilika kwa hospitali pamoja na kampasi yote ya chuo kutawezesha kupunguza kwa kasi kubwa uhaba wa wataalamu wa afya nchini.
Kukamilika kwa hospitali hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kunaifanya Tanzania ingie katika Nchi chache ambazo zina hospitali za kufundishia za kisasa katika Afrika Mashariki, lakini katika nchi nyingi duniani ambazo zinazo hospitali za vyuo vikuu za kufundishia.
Mheshimiwa Waziri Mkuu pia alipata fursa ya kuongea na baadhi ya wananchi.
Jengo hili ambalo litakuwa linafanya kazi za utafiti wa magonjwa mbalimbali, lakini pia jengo hili litakuwa ndio chuo cha madaktari wetu bingwa nchini. Lakini tatu pia, kwa kuwa kuna wenyeji jirani na kwa kuwa Muhimbili kuna wagonjwa wengi, msongamano mkubwa, matibabu tutakuwa tunapata hapa. Serikali tumewekeza humo ndani fedha nyingi kwa ajili ya Watanzania, na nyie ni sehemu ya Watanzania. Ni bora mkajua lengo hili la serikali la kupunguza msongamano, kuimarisha huduma zinazotolewa Muhimbili kwa kuleta hapa Mloganzila ni jambo lenye nia njema. Tunataka mgonjwa akija hapo usikae foleni, nenda kwa daktari moja kwa moja, na ukienda kwa daktari ujikute unaingia wewe na wengine wote wamepita. Lakini Muhimbili leo unaenda kwa daktari mnaikuta mko 20, unaumwa, unasubiri wengine wote 19 wamalize. Kwanza uhakika wa daktari kusikiliza kila mgonjwa kwa umakini mkubwa unakuwa na mashaka. Lakini tukiwa na hospitali hii tuna uhakika daktari atafikiria vizuri, atakutibu vizuri na wewe hutakaa muda mrefu. Sasa unapochomoa switch vitasa, manake wewe hutaki maendeleo yetu. Nimemwagiza mkuu wa wilaya, mtumishi yeyote atakayekamatwa na kipuri, nyewe wenyewe mnajua, hatutamvumilia mwizi, hatutamvumilia mdokozi wa vifaa, hatutamvumilia mharibifu wa vifaa tunavyoviweka huko ndani. Wewe unachukua mfuniko wa taa, unakusaidia nini? Una taa kama hiyo nyumbani? Ni uharibifu tu. Unachomoa swichi sawa moja, na wewe kule nyumbani swichi 10, hii itakusaidia nini? Iache ili itoe huduma. Na mwisho mtavamia mitambo. Utafurahi kuibeba mtambo, ubebe mtambo, lakini atakiwa nunua nani? Kwa matumizi gani? Unaharibu, ni uharibifu tu. Kwenda wasii wafanyakazi wa Tanzania wenzangu, kwanza muone kwamba hii ndio kodi zenu, na serikali tumeiweka hapo ili wasaidie, na sisi tumeimarisha kodi mnazolipa lazima zirudi kwenu, na ndio kwa sababu serikali hii imeongeza fedha zinazokwenda kwa wananchi kutoka asilimia 27 mpaka asilimia 40, ili tulete zaidi, turudishe zaidi. Kwa ni vyema mkatambua kwamba malengo ya serikali zetu ni mazuri kwenu. Uwekezaji ni mkubwa, lazima tuulinde, lazima tuhifadhi.
Mpenzi mtazamaji, hadi kufikia hapo tumefikia mwisho wa makala yetu hii maalum. Hadi wakati mwingine, asanteni na kwaherini.